Ya. Ah. Nyumba hii. Ah, nyumba hii. Nyumba hii.
Oh.
Ah, mimi nitakuja kukata sasa maji yenyewe. Ah.
Ah.
Habari. Leo sitaki mzozo, sitaki tugombane. Sitaki mzozo, sitaki tugombane. Sitaki mzozo, Pengo 20,000. Ehe. Lijonjo 10,000. Victor 78. Aha, okay. Hivi we nikuulize swali. Hivi yule Walda alikuwa hapa anaishi na nani?
Hey.
Si nimeuliza swali sasa, mbona unacheka?
Sasa wewe hapo unaona nani na nani kila siku?
Ah, ndio maana nasemaje, yani hapa yeye alikuwa anakaa kama nani?
Ndugu yetu.
Mbona mfanani mwenzenu mweupe nyi weusi mmekakamaa?
We vipi sasa kama yeye kafuata kwa mama weupe, alafu sisi wengine tumefuata kwa wajomba.
Ah, kumbe mtu anaweza kufanana na mjomba wake.
Sasa
Ndio maana
wewe bwana fanya kilichokuleta hapo, usianze kuuliza watu nani.
mesikia akafumaniwa, ndio maana nikasema mimi nitauliza. Hiyo nayo ina ukweli. Hata kama ngoja nikwambie kitu, hata kama ni ndugu yenu, msimfichie tabia yake mbaya. Mtu mwenye tabia mbaya anatakiwa arekebishwe tabia yake. Mtu ana maovu, mnakubalije akae na hayo maovu?
Hasa ni ngoja nikuulize. Mfano chukulia kwako. Mwanao ndo kafumaniwa, alafu mimi nakuja wewe kukuuliza eti yule mtoto wako alifumaniwa kweli? Wewe uongo huo, toka hapa.
Ndio alifumaniwa, katembea na mtu. Mimi nasema mimi sifugi malazi.
We, unajua ndugu anavyouma wewe.
Wewe sifugi malazi. Hiyo ndugu lakini sio mbaya. Hata wewe mwenyewe si upo unazula zula, kwa nyinyi inawezekana wote ndo tabia zenu.
Kwa hiyo hapo umekuja kutusimanga, si ndio?
Mimi sijasema hivyo.
Ndio, kwa sababu wewe unaanza kutuambia Walda akafumaniwa, sio kafanyaje, hata mimi nazurura. Kwa hiyo umekuja kutusimanga.
Mimi nimetaka kuuliza, wewe ukaniambia ndugu yako. Nikasemaje? Huo ndugu mengi lianaje? Mwenzenu mweupe yule yuko kama Mpemba, oh kafuata si kwa mama, si tufuata kwa wajomba. Basi sawa, mimi nikasema hilo sio jambo la kutisha sana. Mbona yule kafumaniwa? Wewe sijui ingekuwa mwanao, sijui ingekuwa nini. Kwa hiyo jamani, mtu ungekuwa mtoto wako ndio unaruhusu tu afanye vitu vya ajabu ajabu. Ila ndio maana nikasema sishangai kwa sababu hata wewe mwenyewe mbona upo tu. Saizi mtu akikuangalia mwema usiku anakukuta pade.
Ah, usio. Unanitangaza sasa, unaamua unitangaze, unisambaze na Ramadhani yote hii watu wanapita wanasikia wewe vitendo unavyoviongea.
We nani?
Alafu usiniharibie funga yangu tafadhali.
Wewe unafunga?
Haya, nisifunge nina matatizo gani?
Jamani, jamani, kumbe ndio maana jua linawaka.
Wewe unafikiri mimi kama wewe?
Ana bwana usio unafunga bwana. Na usio unafunga.
Kwa nini? Kwa nini?
Na wewe na una matukio ya ajabu, na mlevi wewe. Ndio maana mimi nimepita jana pale mida saa 7 nikasema mbona pamepoa, haupo maskini.
Da. Ha, wewe bwana, hebu acha masiara yako. Unajua watu wanapita wanavyokusikia hivyo wanamaanisha nini? Yaani wewe wanavyoniona mimi
Kwamba mimi naongopa.
sawa, hata kama kuna ukweli ndani yake, lakini sio vizuri kuongea vitendo kama hivyo.
Ah, sasa si vyako au vitendo hivyo vinakuwa vya nani?
Aya, kwa unamhadisia, tuseme unamhadisia nani?
Vitendo si
Maana ni vya kwangu mimi mwenyewe binafsi. Unamhadisia nani?
basi.
Unamwambia nani?
Haya basi, naomba hela yangu basi. Nipeni hela maji.
Hivyo nikuulize, hela ya taka wewe, ya maji wewe, sijui mchango wa kitu gani wewe, sijui kitu gani kimetokea hapa mtaani, tukio gani limetokea, wewe ndo mchangishaji mkuu. Hivi wewe ni nani hapa mtaani? Nikuulize leo, wewe ni nani?
Ehe. Hiyo sasa kwenye mpira hiyo tunaitwaga kilaka. Mimi zamani walikuwa wananiita Diego Forlan. Lakini wakaja wakabadilisha kwenye mpira wakawa wananiita Crespo. Mimi usinione hivi, mimi golikipa naweza, mimi kucheza mpira ndani naweza, mimi kucheza ila tu kwa sababu sasa hivi si mwili umeongezeka ndio maana sichezi mpira hiyo zamani ndio maana kwa naitwa kilaka.
Hivi. Ah, zamani. Ah, hapo sawa.
Sasa ukija kwenye mambo ya kijamii, mimi kote nipo multipurpose. Ukija kwenye maji wanaona mimi, ukija kwenye takataka wanaona mimi, ukienda kwenye sungusungu wanaona mimi, ukija kwenye michezo michezo wanaona mimi. Mimi sio hivyo, mimi ndio mtu ambaye kama unakumbuka Yanga ya bakuli, unaikumbuka Yanga bakuli, mimi ndio nilikuwa nakusanya ile bakuli.
Usijielezee sana hapa, nilikuwa tu nataka nikwambie kwamba leo upolo haujabaki. Yaani tusiende yani kupinda pinda. Leo upolo hapa haujabaki. Alafu na hiyo hela ya maji mimi kusema ukweli leo sina. Kwa sababu nishakuchoka.
Nakata maji.
Kata, unanikomoa hii.
Nakata maji.
Wewe ni wewe sijui ukoje.
Nakata maji.
Kata kata. Yaani na kwa taarifa yako yani ndio ukiwa unakuja hapa sikupe hela ya taka, sikupe hela ya maji, sikupe hela yoyote, yani ndio sikupe.
Unaenda polisi.
Mimi hii nipeleke.
Unaenda polisi. Nakwambia kabisa unaenda polisi, unalala ndani.
Unanitisha mimi polisi. Yaani hiyo pade wananijua kwamba mimi nikienda, yani lazima nipigane na mtu akiniletea bangi zake. Wewe leo unataka nipeleke polisi, unanitisha polisi. Polisi nzima kule mtaa ule kule wananijua. Nipeleke. Mimi hilo sina wasiwasi, sina shaka. Kwanza kule kuna bwana wangu, nikienda narudi. Utaumia wewe.
Basi.
Yaani kisa kukunyima chakula.
Hii sio ya chakula.
Ya nini?
Na basi.
Ya nini?
Haya, basi tuishi kwa amani na upendo. Huu mwezi wa haki tusi tunagombana gombana, jua lenyewe kali hili. Nakaa hivi nafanya vitu vya ajabu.
Yaani kwanza ninavyoona hapo shaniharibia funga yangu.
Basi napita jioni, jioni napita.
Jioni unakuja kufanya nini?
Sikufuturu jamani.
Wapi? Kwa nani?
Waislamu
Hapa kwetu. Ah, sisi hatuna huo ungwana, huo Uislamu nini sisi hatuna.
kwangu kwa watu wote.
Kwako hatuna huo Uislamu wa kusema yani hapa sisi saizi tuweke iftari. Kwanza si iftari yetu ndani, sio hapa. Tuweke hapa. Kwanza wao una kila kijumba. Ukitoka kijumba hiki hapa sasa unaenda huko kwenye kijumba chingine na kujua hiyo. Kama siku ile nimekukuta yani umetoka hapa mimi yani naenda na kukuta. He, we baba wa ovyo wewe.
Kwa hiyo mimi
Unapenda kuzurura wewe na ili jua wewe utakufa njiani.
hela
Na ukifa njiani utakufa umekauka.
maji nje kuchukua lini?
Sina hela maji hujachukua lini? Au usije.
Nipite lini?
Maji bado hayajakata. Maji yakikata njoo uchukue hela ya maji.
Hii hela kila mwezi.
Mimi hiyo sijui. Aya, mwezi kila mwezi, mwezi umeishi. Leo tarehe ngapi?
Sijachukua mwezi uliopita.
Leo tarehe 23 unajua.
Sijachukua mwezi uliopita.
Mwezi upi?
Mwezi uliopita.
Yaani uliopita au unaokuja?
Mwezi uliopita, ila ukiniunganisha na mwezi huu sawa, ili mimi nije mwezi wa tatu.
Hivyo unaelewa unachokiongea. Wewe mwezi wa kwanza si nimekupa? Au umejisahau? Si nimekupa tarehe 30?
Ile ya mwezi wa 12 ile.
He? Tena unarudisha nyuma.
Ya mwezi wa 12 ulikuwa ushatoa.
Ah, jamani. Mimi nachojua unanidai mwezi huu na mwezi huu hapa leo ndo kwanza tarehe 23. Siku 7 mbele tunazisubiri. Wewe unakuja leo kufanya nini?
Mimi sijui hesabu napigaje.
Jamani, kwani hilo daftari unalozunguka nalo la nini? Unakuwa unaandika nini labda?
Ai, madaftari naandika vitu vingi, unajua misiba naandika humu kwenye daftari hili, taka naandika kwenye daftari hili, umeme naandika kwenye daftari hili, maji naandika humu, sungusungu naandika humu.
Kiasi. Kiasi.
Yaani mimi kila sehemu naandika humu.
Kweli.
Ule wa mnajuisi. Aka ndio nasema kama ipo tu labda nipitie jioni.
Wewe si umesema umefunga?
Nimeuliza tu.
Ah, jamani, awe mzee wa ovyo wewe. Wewe utakufa kibudu ninavyokuambia. Ha.